Vyakula, la nini, kila kitu ambacho wanafanya, pengine hata ng'ombe wako katika boma, ya kwamba wakaweze kulindwa, wapewe ulinzi kulingana na hivyo. Kwa hivyo hapa ndipo Biblia inamaanisha kwamba tusiinamie, tusijifanyie sanamu. Kwa hivyo watu wamejifanyia sanamu na wamemsahau Mungu wao. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba hii tunaiita is a generational thing, kwa sababu inatoka kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Mtu anatoka katika jamii yao na ana imani fulani ambayo baba yake alikuwa nayo, babu yake alikuwa nayo, na wale watu waliokaa hapo pia walikuwa nayo. Na sisi tunapomwelewa Kristo, Kristo anataka sisi tukaweze kutoka katika mambo kama hayo, ambapo tunaamini pengine mtoto akiwa mgonjwa lazima tumpeleke pengine watoe mifupa. Mtoto akiwa mgonjwa tunasema oh, amepigwa mifupa ama amefanyiwa kitu fulani. Hatuwezi kuamini tu ya kwamba anaweza kuwa mgonjwa, tuombe Mungu amponye na pia tuweze kumpeleka hospitali akaweze kupona. Lakini badala yake kuna sanamu zingine ambazo tunajichongea. Na pia kwa maboma kuna watu ambao wamejenga masanamu wameweka hapo, na kwa mfano katika jamii ya Waluhya kuna zile vyumba vidogo ambavyo huwekwa kama vile inaitwa na mwima, ambayo wanatumia ili wakaweze kuinamia katika mambo yote ambayo wanapitia. Na haya ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kuleta balaa katika jamii zetu. Na nataka kuyazungumzia haya mambo kwa sababu mwisho wa haya huwa inakuwa ni kwamba kutoka kizazi kimoja hadi kingine kuna madhara ambayo hupatikana kulingana na kile tunachoabudu, kile tunachoamini, kile tunachokitumikia. Kama kuna hali ambayo unaamini, kuna mambo ambayo unayafanya lakini utegemei Mwenyezi Mungu, ujue ya kwamba kuna hali ambayo italeta utofauti katika maisha yako. Na moja ya utofauti ni kwamba utakutana na masuala ambayo sio mazuri. Utakutana na vitu ambavyo huenda vikawa vinakupa changamoto, vinasababisha madhara tofauti katika jamii yako. Kwa mfano, kuna wale watu ambao wanaamini uchawi na wanafuga hata vitu kama nyoka, chura na vitu vingine, na kwa hivyo wanatoa katika kizazi kimoja hadi kingine. Kuna uchawi ambao pengine wanasema, kwa mfano, huenda kama mtoto msichana ameoleka kwa boma fulani, wamwambie kwamba kuna vitu anastahili kushika ndipo akaweze kuzaa watoto ama ndipo afanye namna gani. Kwa hivyo kuna mambo kama haya tunaita ni dhambi za vizazi, ambayo ilitoka kwa babu ikateremka kutoka kwa babu ikaja kwa baba, na sasa imefika kwa watoto na itaenda mpaka kwa wajukuu. Lakini hapa Biblia inaendelea kutuonya na kusema ya kwamba tusijifanyie sanamu, kumaanisha kwamba vitu ambavyo tumeamini na vinatupotosha sisi, vinafanya sisi tukaweze kukosa kuelewa kile ambacho Kristo anajaribu kuzungumza ama kunena pamoja nasi. Ndivyo tunaita tusijifanyie hizo sanamu, kwa sababu ni sanamu ambayo haina manufaa juu yetu, haina manufaa juu ya watoto wetu, haina manufaa juu ya kazi yetu ambayo tunafanya. Kwa hivyo lazima sisi tukaweze kuja pamoja na tukaweze kujua kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Hapa duniani hakuna kitu chochote. Kwa mfano, watu ambao wanatembea na wamejifunga vitu kama irisi kwa nguo zao, wamejifunga, wamefikiria inaweza kuwafanyia favor fulani ama manufaa fulani wanaweza kuyapata. Hayo yote ni vitu ambavyo vinakuja lakini vinaisha. Ni kwa muda tu ambao, mpendwa msikilizaji, unaweza kutumia uchawi, unaweza kutumia irisi yako na vitu vyote ambavyo unafunga kwa nguo yako. Pengine unafikiria ukitembea basi mtu hatakuona vibaya, ama akikuona vibaya hataweza kukudhuru wewe. Lakini leo ningependa kusema hivi ya kwamba Mungu angependa kunena pamoja nawe, na ndio maana kipindi hiki cha kusikia sauti ya Bwana, ningependa ukaweze kusikia sauti ya Bwana, ukaweze kuachana na mambo ambayo huenda kutoka kizazi kimoja hadi kingine yakavunja ndoa yako, yakaharibu uzao wako, yakaharibu siku zako za usoni. Kwa sababu Biblia inasema namna gani? Ya kwamba usi visujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Hapo kuna neno mwenye wivu, yaani inamaanisha kwamba kama tutasujudu, kama tutainamia hizo vitu, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa mfano mpendwa, Kile ambacho unatakana kujua ni kwamba hata wewe binafsi ukiwa pengine una kitu fulani ambacho unajua ya kwamba unakitumikia ama unafanya kazi fulani, lakini baadaye upate ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye amekuja na anakidhamini, unapata ya kwamba kuna wivu fulani ambayo unakuwa nayo kwa sababu unakijua kuwa ni chako, lakini yeye pia anakihitaji. Kwa hivyo Mungu ananihitaji mimi na wewe, na kwa hivyo yeye ametupa kufanya uamuzi. Licha ya kwamba Mungu ametupa nafasi ya kufanya uamuzi, huwa tunasema ya kwamba every choice that we make it has a consequence. Kwa hivyo yale uamuzi wowote ambao tunafanya una jambo ambalo tutakutana nalo baadaye, na matunda yake yataweza kuonekana kutokana na vile tutakuwa tumepitia. Kwa hivyo hapa ndipo ningependa kusema ya kwamba mpendwa, lazima tukaweze kuangalia ni jambo lipi. Fanya uamuzi ikiwa unataka kumwabudu Mungu, ikiwa unataka kujua kile ambacho Bwana anafanya katika maisha yako, ikiwa unataka kujua ni swala lipi ambalo linaendelea. Kwa hivyo usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni mwenye wivu na hataki sisi tuabudu miungu mingine, licha ya kwamba ile miungu yeye ni zaidi ya miungu hiyo, kwa sababu yeye ni Mungu anayepigania na anawapa watu nafasi iliyo nzuri. Na hapa ndipo lazima tukaweza kujua kwamba Kristo anataka sisi tusimame kama jamii moja kwa kumjua, kwa kumtumikia na kwa kutokuwa na wasiwasi kumuhusu, kwa sababu yeye ana uwezo. Na kwa hivyo hapa ndipo unapata kwamba wengi tumeenda kanisani, lakini bado tuna mambo ya kufanya kule nyumbani kwa sababu ya kizazi chetu. Sio tunafanya kwa sababu ya kuendeleza uzuri wa Bwana. Hapa ndiyo Biblia inaendelea na kusema ya kwamba wivu naliwapatiliza wana maovu ya baba zao na hata kizazi cha tatu na hata cha nne cha wanichukiao. Wale ambao wanachukia Bwana, kuna mambo ambayo yanawafuata kutoka kizazi cha kwanza, cha tatu mpaka cha nne, ambapo hapa tunapata ya kwamba kuna mambo maisha yako, atasababisha ukose amani, atasababisha uendelee kuwa mgonjwa, na ataendelea kukuonyesha maadui wengi ambao sio maadui katika maisha yako. Ndio maana unaona ya kwamba wamama wengi, wazee wengi katika jamii zetu wanahangaika, wanazunguka hapa na pale, wakiwa wanatafuta ushauri kwa waganga, wanatafuta ushauri kwa wachawi, na bado hawajafika mwisho. Leo hii ningependa kukuambia kwamba mpendwa, ni dhambi kukataa Mungu wako na kujumuika pamoja kama kanisa lake, na tukaweza kujua kwamba aweza kutupigania, aweza kutusimamisha katika njia moja ama nyingine. Ningependa kukusia kwamba kama mpendwa unamjua Kristo, ama pengine ukuwa unamjua Kristo, ujue ya kwamba Kristo ni jawabu la maisha yako, jawabu la taabu zako. Katika vizazi vyenu pengine mmekuwa watu, kuna jamii moja ambayo niliona watu wakifika umri wa miaka 45 wanakufa. Kifo chao ukishafika 45 ni kifo. Kwa hivyo unapata ya kwamba ni kizazi, ni laana ambayo imewapata ya kifo, laana ambazo pengine ilinenwa na mababu. Kwa hivyo lazima tukaweza kutafuta njia za kuweza kuvunja hizi mila na desturi ama mambo ambayo yanajumuika katika jamii zetu, na ni vizuri tukaweze kumwalika Mungu ya kwamba akaweze kuhusika katika mambo yote ambayo tunapitia, na tukishafanya hivyo tunapata kwamba Kristo ataanza kuonekana. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba nami na warehemu maelfu na elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Basi hapa kuna tumaini ambapo baada ya kuambiwa kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu, baada ya kuambiwa kwamba Mungu huwa anaweza kuwapa watu adhabu kutoka kizazi kimoja hadi cha nne, Biblia inatuambia kwamba lakini yeye hawezi kuwaadhibu wale wanaompenda. Kwa hivyo sisi lazima tukaweza kutafuta mbinu ya kuweza kuvunja maagano yote ama nguvu zozote za kiibilisi ambazo zaweza kuinuka juu ya maisha yetu kupitia kwa laana, kupitia kwa dhambi, kupitia kwa mambo yote ambayo yamefanywa kinyume cha Kristo. Kwa hivyo lazima tukaweza kutafuta swala ama jawabu la kuweza kujua kwamba je, ni mambo yapi ambayo Bwana ananena pamoja nasi na anataka sisi tukaweza kufanya vipi ndivyo tukaweza kufaulu katika maisha yetu. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kukwambia kwamba Kristo sasa hapa anatupa Jawabu na kusema ya kwamba yeye anaturehemu na anarehemu maelfu na elfu wampendao na kuzishika amri zake. Sijui kama wewe unashika amri za Mungu, sijui kama unaelewa kile ambacho Kristo anataka katika maisha yako. Na kama hujashika amri za Mungu na umeshika amri za vizazi vyenu, unapata kwamba sasa wewe ndiye mtu umchukiaye Bwana. Na kwa hivyo kizazi chako kuanzia cha kwanza mpaka cha nne, kuna mapigo, kuna vitu ambavyo vitafanyika. Na kwa hivyo kabla mambo haya yote hayajafanyika, lazima tukaanze kubadilisha meza hii na tukaanza kuzungumza pamoja na Mwenyezi Mungu, tukamwambia Bwana, tuliweza kunena kama kizazi cha jamii zetu, lakini leo tunanena kama kizazi kikupendacho, ya kwamba tukampende Bwana na tukabadili nia ili Kristo akaweze kuwa pamoja nasi, akatupiganie, akashughulike kwa sababu ya jamii zetu pamoja na kazi ambayo tunafanya. Kwa hivyo ni vyema tena ni vizuri tukamtangulize Bwana na tukajue yale ambayo Bwana anatenda katika maisha yetu, ya kwamba Bwana anaweza, anabariki na tena anainua. Mungu wetu ni Mungu wa vizazi. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu Mungu lazima tujue kwamba Mungu ni Mungu wa vizazi. Anatoka katika kizazi kimoja hadi kingine. Ndio maana tunasikia kwamba Mungu ni mwenye hasira, Mungu ni mwenye wivu, na Mungu anaweza kupatili kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hivyo kuna mambo ama kuna masuala ambayo yanaweza kusonga kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Na wewe unapokaa kule nyumbani ama unapofanya jambo lolote, uanze kujiuliza na utajua kwamba kuna yale mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yako, na anapoyatenda yeye ni Mungu wa vizazi, na hakuna kizazi chochote ambacho kitaweza kupita bila kupitia mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vyema tukaweza kujua, na alafu kila kizazi kitatambulika kutokana na uhusiano wake na Mungu. Kwa hivyo wewe una uhusiano upi na Mwenyezi Mungu, na umempa nafasi ipi, na umemruhusu Mungu akaweza kunena pamoja na kizazi chako? Umempa Bwana nafasi ya kuweza kujulikana? Kwa hivyo ni vyema ukaweza kujiuliza kwamba uhusiano upi ulio nao. Wewe ndiye umchukiao ama wewe ndiye umpendao? Wampendao basi ataweza kuwapa faraja, ataweza kusimama pamoja nao. Wamchukiao basi kutoka kizazi kimoja hadi cha nne wataweza kuishi katika adabu. Kwa hivyo ni vyema tukaweza kujua. Alafu watu wengi wamesahau Mungu na kuchonga sanamu zao. Kwa hivyo tusisahau Mwenyezi Mungu na tukachonge sanamu zetu, tukafikiria kwamba sanamu hizo huenda zikatusaidia. Kwa hivyo Mungu ni mwenye wivu, hiyo ni jambo tumeweza kulisoma. Alafu adabu ya Mungu hufuata kizazi cha kwanza hadi cha nne. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kujua. Alafu yeye ni mwenye rehema kwa wale wanaotubu dhambi zao. Sijui kama wewe unajua kwamba unahitaji kutubu dhambi zako, unahitaji kumruhusu Mungu akaweze kunena pamoja nawe, unahitaji kumkaribisha katika maisha yako na katika mambo yote unayopitia. Na ukishafanya hayo yote utapata ya kwamba itakuwa rahisi kunena pamoja na Mwenyezi Mungu, na pia itakuwa rahisi kusikia sauti ya Mungu vile Mungu atakuwa ananena pamoja nawe. Alafu huonyesha baraka kwa wale wanaomwabudu. Tunapomwabudu Bwana, yeye analeta baraka juu ya maisha yetu. Kitabu kingine ambacho ningependa kusoma ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 23, mlango wa 23 mstari wa 2 na wa 3 inasema ya kwamba mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana. Hata kizazi cha 10 asiingie aliyeweka katika mkutano wa Bwana. Hapa tunapozungumzia tunazungumzia juu ya dhambi ya ngono, ambapo tunaona ya kwamba tumeweza kuzungumzia hapa kuhusu dhambi ya ambayo ni ya laana ambazo zinaweza kwenda kutoka kizazi kimoja hadi kingine, ama dhambi ya vitu ambavyo tunafanya kama uchawi. Lakini hapa tunapoongea juu ya mambo ya uasherati, ya kwamba inaenda mpaka kizazi cha 10, ya kwamba kuna madhara mengi sana wakati mtu yeyote anapohusika katika dhambi ya uasherati. Na kwa hivyo ni vizuri wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, ukiwa mtu ambaye unamuelewa Mungu, ukaweza kujua kwamba Biblia inatuhukumu na kutuambia kwamba mtu yeyote ambaye anahusika katika tendo la ngono ambalo sio la haki anaadhibiwa kwa kizazi hadi cha 10. Kwa hivyo ndio maana nilipoanza nilisema ya kwamba Unapoendelea katika maisha yako, jua kwamba pando lolote unalopanda lazima utavuna, na mmea wowote unaopandwa lazima utamea. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote ambalo unafanya, licha ya kwamba ulikuwa umemjua Mungu, licha ya kwamba ulikuwa umemjua Mungu, utaomba pengine msamaha, lakini bado kuna those consequences, kuna vile utajibu yale maswala yote, na kuna vile Mungu ataendelea kusimama na kuona mambo hayo, na katika jamii yako utapata ya kwamba yatakuja kukuadhibu. Kuna watu wengi wanamjua Mungu, lakini unaona wanafanya vitu ambavyo sio mzuri, kwa sababu hiyo ni dhambi ya ukoo. Yaani ukoo umemnasa, licha ya kwamba ameokoka anamjua Mungu, bado ana behave kama mchawi. Kwa sababu kuna hata watumishi wa Mungu ambao wanatumia Biblia kuchawi watu. Unampata ya kwamba anatumia Biblia lakini anaongea mambo ya uchawi. Kwa hivyo hakuna tofauti kati yake na babu yake ambaye hakumjua Mungu, kwa sababu Biblia haitufunzi kuwa wachawi, inatufunza kusamehe, inatufunza kupenda. Haitufunzi sisi kuweza kunena kifo kwa mtu. Lakini unapata mtu ananena kifo na yeye anajiita ni mtumishi. Kwa hivyo hatuna nafasi kama hiyo katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo lazima tukaweze kuomba na tukaweze kumkaribisha Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo dhambi hii huleta madhara mengi, na ni vizuri tukaweze kuachana na vitu kama hivyo, kwa sababu vyaweza kutuletea mambo ambayo sio mazuri. Kitabu ambacho tutashughulikia cha mwisho ni Kumbukumbu la Torati pia 7:9-10. Biblia inasema kwamba basi jueni kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Hata vizazi elfu vyaweza kupata rehema za Mungu. Bora tu wewe unampenda Mungu. Kwa hivyo sisi tunahitaji kumpenda Mungu. Lakini hapa chini tena wanatuonya kwamba naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuwaangamiza hata kuwa mwelekevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Tutalipwa mbele ya uso wa Bwana katika vizazi vyetu iwapo sisi tutamchukia Bwana. Je, kizazi chako chaweza kuwa ndicho kinamchukia Bwana? Kizazi chako chaweza kuwa ndicho pengine hakimjui Bwana na hakimtambui wala hakimtangulizi? Nataka kukupa nafasi hii ya kwamba mpendwa msikilizaji, tukaweze kutoka katika mambo ambayo yanamchukiza Bwana, tukaingia katika mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo Kristo anataka sisi tukaweze kuyafahamu na kuyatenda kulingana na uwezo wake. Na hapo ndipo Kristo ataweza kuonekana katika maisha yetu na ataweza kutufanyia mambo yaliyo mazuri. Mfano ya laana za vizazi, kuna ulevi. Katika jamii zingine unapata kuna watu ambao wanakunywa pombe na imekuwa kama uraibu, yaani wanakunywa mpaka wanapitisha kiwango. Unapata ndugu ni mlevi ama dada ni mlevi, yaani jamii yote karibu yote watu ni walevi. Ulevi mwingine huwa unakuwa ni laana tu ya kizazi, yaani kutoka kwa babu kuendelea, kwa baba, kwa watoto, kwa wajukuu. Kwa hivyo wote wamekuwa walevi. Kwa hivyo na hizi nguvu lazima zikaweze kuvunjwa. Huwa haikui kawaida. Pia kuna uchawi ambao unaingilia hapo ndani na unafanya hao watu wanakuwa walevi, wanafanya mambo ambayo sio mazuri, licha ya kwamba unapata ya kwamba jamii inasoroteka na kuharibika. Kwa hivyo lazima tukaweze kutafuta mbinu tukaweze kuvunja nguvu kama hizi. Pili, kuna ugonjwa, kuna magonjwa ambayo yanapata watu kutokana katika jamii fulani ama katika nyanja fulani, na unapata kuna ugonjwa fulani tu inapata watu fulani katika familia fulani. Kwa hivyo haya mambo yote yanaweza kuwa ni vizazi ambavyo vinafuatana kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hivyo magonjwa mengine tunapoyaona yanapokuja katika maisha yetu, yanapokuja kwa ajili ya jamii zetu, lazima tukaweze kuomba na tukavunje yote, kwa sababu yanaweza kukosa uwepo wa Mungu na yanaweza kusababisha mambo ambayo mabaya. Na alafu pia kuna kukataa kusoma. Kuna watoto hawataki kusoma kwa sababu pepo la mababu zao la kutokusoma, kutokubali kwenda shule bado linawaandama. Kwa hivyo unapata watoto ni walegevu sana, hawezi kwenda shule. Ama mtoto anaenda shule akifika kidato kama cha tatu, cha pili, anaanza kutafuta mbinu ya kuacha shule. Unapata ya kwamba mambo kama haya huwa inakuwa ni kizazi fulani ambacho kinafuatwa. Kwa hivyo lazima tukaweze kuombea watoto wetu wakati wanapoenda shule, ya kwamba wasipate matatizo ama wasipate changamoto ambazo zitawezesha wakaweze kutoroka shule, kwa sababu jambo laweza kutokea lolote ili ikaweze kusababisha waweze kukosa kwenda shule. Na alafu kuna dhambi Ambayo ni ya ngono inapata watu fulani. Kuna watu ambao katika jamii zao unapata ni watu hawatulii, hata wakiwa wameoa wako katika ndoa, lakini bado wanarukaruka hapa na pale. Haya yote yanatokana na hivi vizazi ambavyo tuko. Alafu kuna imani ya waganga na kuwatembelea kila wakati ili tukaweze kuona ni nini ambacho hawa watu wanaweza kusaidia, kwa sababu ya kuamini tu ya kwamba umerogwa. Kwa hivyo imani hiyo imekufanya unaenda kwa waganga, kwa wachawi na vitu vingine, na Kristo hataki sisi tutembee katika njia hizo na mambo kama haya.